Asalamu alaikum. Habari za jioni. Mambo vipi? Mambo hayako poa mpaka tuingie Ikulu. Sasa hivi mambo yetu sio poa kwa sababu CCM wametugaragaza vibaya. Tuna maisha ya shida, hatuli vizuri, vijana wetu hamna kazi, jimbo halina maji, watoto wetu hawana shule. CCM imetuumiza. Kwa hiyo mambo sio poa hata kidogo. Sasa ili mambo yaweze kuwa poa, tarehe 27 wakitoka na sisi tunatoka. Tarehe 28 wakitoka na sisi tunatoka. Tunakwenda kumchagua rais wa Zanzibar, jemedari makini, mwanamume wa nguvu, Maalim Seif Sharif Hamad.
Pisha njia, wazalendo.
Atakwenda kuichukua Zanzibar na atakuwa rais wetu, bila kuwasahau wabunge wetu, mwakilishi pamoja na madiwani wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu, nimefurahi sana leo kuja katika jimbo la Welezo. Nimefurahi kwa namna mbili kubwa. Kwanza, nimekuja kuwapa salamu CCM, manake nina kifurushi kilichojaa na sendi SMS tu saizi. Hili jimbo ni jimbo ambalo mnaweza mkalichukua watu wa upinzani, kwa sababu tuna viongozi makini na mahiri. Miaka ya nyuma mlijaribisha, miaka ya nyuma watu wa Welezo mlionja sumu kwa ulimi, Welezo mlionja sumu kwa ulimi, mlikwenda kumchukua Bisada kuwa mbunge wenu. Matokeo yake aliishi Mbweni, watu wa hapa waliteseka, hawana maji, hawana hospitali, alafu anajiita yeye mama. Mama gani asiye na huruma? Na ndio maana aliona hawezi kuuzika tena, akaamua kuhama kijiwe, na kule alikokwenda wakampiga tena. Saada Mkuya ulikuwa umeshaisha. Nashukuru ulisoma alama za nyakati mapema. Kwa maana hiyo, tabia alizokuwa nazo Saada Mkuya za kutokuwajali watu wa Welezo ndio tabia atakazokuwa nao mgombea wao wa CCM katika jimbo hili. Kwa hiyo hatakiwa kurudi hata kidogo, hatakiwi kurudi hata kidogo. Niongeze sauti, nasema tena, tabia alizokuwa nazo Saada Mkuya katika jimbo hili ndiyo atakazokuwa nao mgombea wao wa CCM katika jimbo hili. Kwa maana hiyo hatakiwi kurudi tena. Kama alishindwa kuleta visima vya maji, safari hii atawaua na njaa. CCM ni chama cha kukiogopa kama ukoma. CCM inatisha kuliko korona. Hamtakiwi kabisa kukaa nao karibu. Wanawatia umaskini, wanawapeni ujinga, na matokeo yake wanapita wanajisifia, wanasema wao ndio watawala. Hakuna mtawala asiye na watu. CCM hawana watu. ACT Wazalendo, nimepata salamu zao nyingi sana CCM. Eneo hili la Welezo kuna watu wengi, jamaa zangu, wanaishi watu wengi wenye asili ya Tanganyika. Wanawatisha, wanasema msipotuchagua sisi watu wa CCM, mkimwachia Maalim Seif mtafukuzwa nchi. Wanawatisha. Mimi nawaambia msitutishe. Saada Mkuya na watu wako msitutishe. CCM msitutishe.
Na ninamalizia nasema msitupokee. Hii nchi ni mali yetu sote. Hii nchi tuna haki sawa wote. Hakuna watu wanaoishi hapa kwa sababu ya kuipembejea Chama cha Mapinduzi ama kuwapa madaraka. Hakuna watu wao. Yeyote anayeishi katika ardhi ya Welezo ana haki ya kumchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo hizo propaganda wanazowasema hizo, waoneni kama wenda azimu, waoneni kama wenda azimu. Kama wanasema watawafukuzeni nchi kwa sababu mmechagua upinzani, wangenifukuza mie komando. Maanake 2015 nilipiga kura kwa Maalim Seif Sharif Hamad na hawajanifukuza mwanamke, naendelea kudunda mpaka leo. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, kupenda ni kuchagua chama kitakachowapeni maendeleo yenu na kuwafanya muonekane ni raia wazuri mnaotakiwa kustahiliwa na mnatakiwa kuheshimiwa ni ACT Wazalendo. Chagua ACT Wazalendo kwa maisha bora ya baadaye. Jibu hadharani, mpeni kura. Kama akiweza kulijibu hadharani, aite vyombo vya habari vyote alitamke. Maalim Seif Sharif Hamad jana amesema akiwa rais wa nchi hii anatupa siku hizi mashehe wanarudi. Mwinyi, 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 unasema we ni mgombea wa CCM, unataka kuichukua Zanzibar. Wazanzibari wana kiu na kitu kimoja tu. Kama kweli una dhana muhimu ndani ya moyo wako, kama kweli wewe ni mtoto wa Kiislamu, kama kweli wewe unapenda amani ya nchi hii, kama kweli wewe unatenda haki, waambie Wazanzibari, je, ukipewa urais wa Zanzibar mashehe wetu utawaleta? Ukiweza kulijibu swali hilo mbele ya waandishi wa habari, ukiweza cheni, ukiweza mwambie mgombea wako ajibu hoja moja ya mashehe kwa Wazanzibari, atatuletea mashehe wetu Zanzibar? Akilijibu hilo, mimi nakaa kimya, naomba nihame na Unguja. Akijibu, nasema tena, nauliza tena, Mwinyi, Maalim Seif amesema yeye akichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar atakidhi kiu ya Wazanzibari kwa muda wa miaka 7, ataleta wale mashehe Zanzibar. Mwinyi, nakuuliza, unatueleza nini? Unatuahidi nini Wazanzibari kuhusu mashehe wetu? Hilo jibu uwajibu Wazanzibari mbele ya vyombo vya habari tuweze kujua. ACT Wazalendo!